Ni katika Chuo Kikuu cha Ardhi, na leo hii nakutana na makamu mkuu wa chuo hiki Profesa Evarist Joseph Liwa, na lengo kubwa ikiwa ni kutambua kuhusiana na tafiti ambazo hufanywa na chuo hiki katika kukabiliana na uhaba wa maji na mabadiliko ya tabia nchi, na ikiwa nchi nyingi duniani zilishaanza kutumia maji taka na maji taka yaliyochakatwa hupatikana wakati wote.
Chuo Kikuu Ardhi kinafanya tafiti nyingi sana zinazohusu ujenzi, makazi ya watu, upimaji na ramani na mazingira. Katika tukio la leo mnazungumzia mazingira. Na kikubwa kinachozungumzwa leo ni lile tukio la kuonyesha namna ya uchenjuaji maji taka ili yaweze kutumika tena na jamii au yaweze kuachiwa kwenye mitiririko ya maji bila kuleta madhara. Tukio hili linatokana na tafiti ambazo zilifanywa na wahandisi mazingira hapa Chuo Kikuu Ardhi. Walikuwa wahandisi wawili na walifanya utafiti huo karibu miaka 15 iliyopita, na matukio hayo mawili baadaye yakazalisha tukio lingine la kuchenjua maji. Hiyo tulitengeneza sehemu kwa ajili ya kuchenjua maji taka na ambayo jamii ya wanachuo cha Ardhi hasa wanafunzi ndio wanaitumia sasa hivi, na maji yanayochenjuliwa ndio yanaachiwa katika mto Mlalakuwa, yanaweza kuendelea. Yanaweza kuwa na rangi tofauti, lakini yako salama, hayawezi kuleta athari za mazingira. Hili chombo ambacho tulikitengeneza tulikiboresha na kikatengenezwa kingine Segerea. Kile cha Segerea kilikuwa kinachenjua vitu viwili, maji taka na taka ngumu. Taka ngumu kwa ajili ya kutengeneza gesi ya kupikia na maji taka ili yaweze kutumika katika umwagiliaji wa bustani. Na hiyo nayo ikaboreshwa, na boresho hilo ndio limetengenezwa hapa mtakaloenda kuliona leo.
Kumbe zoezi hili lilishaanza kutumika ndani ya Chuo Kikuu cha Ardhi, na kama ambavyo unavyojionea mitambo ya uchakataji wa taka ngumu na maji taka. Fredrick Andrew Ligate, mhadhiri msaidizi, anafanua zaidi.
Tupo kwenye sehemu ya utafiti ambayo sehemu imeandaliwa mahususi na chuo kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kuanzia program ya undergraduate mpaka postgraduate, yani PhD level. Kwa essentially katika hili eneo tunafanya shughuli ya uchakataji wa maji taka na taka ngumu zinazooza kutoka majumbani, yani tunaita organic solid waste. Kwa hivyo hapa tuliposimama sasa tunazo laini tatu za kusafisha maji, maji taka, taka choo na vile vile solid waste, taka ngumu ambazo zinaoza kutoka majumbani. Kwa hiyo tukitazama hizi zimepangwa kwa rangi tofauti tofauti. Hiyo ya rangi nyekundu inatumia teknolojia za kawaida za hapa nyumbani ambazo zimekuwa zikitumika sana sana katika uzalishaji wa gesi. Kuna teknolojia moja ambayo inatumika wale wafugaji wa ng'ombe na nini wanaita Fixed Dome Chinese Biogas Reactor, ambayo ni lile dumu la kawaida linakuwa limejengwa kwa mtindo wa dumu ambayo essentially linatumika kwa ajili ya kuzalisha gesi. Lakini sisi hapa tumeliongeza zaidi kwa maana kwamba litumike kutibu maji taka, sio kuzalisha gesi tu, bali litibu maji taka na hizo taka ngumu zinazooza kutoka majumbani, na wakati huo huo tuweze kuzalisha gesi. Alafu tunayo line ya pili ambayo hii ni ya kijani, na yenyewe pia inatumia teknolojia ile ile, lakini tunaitumia sasa katika kutibu taka choo, yani sludge, ambayo lile tope linalotoka kwenye vyoo baada ya kujaa, wanakuja wananyonya, alafu wanamimina hapa. Lengo nalo pia ni kuzalisha gesi, lakini vile vile kusafisha zile taka choo ili ziweze kuwa rafiki kwa mazingira. Na sisi hatuishii hapo, hatutaki kuzitupa, tunataka kuzirejelesha na kufanyia shughuli zingine, ambapo tunapeleka pia kwenye shamba ambapo tunamwagilia kwa ajili ya mazao, na vile vile lile tope jingine ambalo ni gumu zaidi linatumika kutengeneza mboji.
Lakini pia Edward Luhinda, mhadhiri na mtafiti wa digrii ya uzamivu, yeye Amejikita kuzungumzia kuhusiana na tope choo, namna inavyoleta faida kwa jamii.
Choo utajiuliza ni nini? Ni maji taka lakini ambayo yanatoka kwenye mashimo ya vyoo moja kwa moja, kwa sababu tuna maji taka ambayo yanatiririka kwa mabomba, lakini huwa yanakaa kwenye mashimo, na baada ya kukaa kwenye mashimo huwa yanatengeneza tope baada ya kukaa kwa muda mrefu. Sasa ile tope huwa ni tatizo kwa mazingira na manyumbani. Kwa hiyo inatakiwa, nadhani mmezoea kuona magari ya maji taka yakija kunyonya lile tope na kupeleka sehemu maalum za kutakatisha, ambazo kwa Dar es Salaam ziko chini ya DAWASA. Lakini kwa Dar es Salaam tuna maeneo mawili tu ambayo yanafanya shughuli hiyo, nayo ni mabwawa ya DAWASA ya Vingunguti na mabwawa ya Kurasini, ambayo magari yanapotokea sehemu yoyote Dar es Salaam lazima yapeleke pale, na kwa hivyo inaifanya ile shughuli nzima inakuwa ya gharama, kwa sababu wanasafiri umbali mrefu kutoka maeneo yote kuanzia mpaka Kibaha mpaka Bagamoyo kupeleka sehemu mbili tu za Vingunguti na Kurasini. Sasa hiyo gharama kubwa huwa inarudi kwa anayepewa huduma, manake anayeita magari analipia. Sasa hiyo inafanya gharama inakuwa kubwa sana. Sasa teknolojia tunayofanya sisi ni kutafuta namna ya kutengeneza system ndogo ndogo ambazo zitakuwa maeneo mbalimbali na zinaweza zikawasaidia haya magari yakapata sehemu ya kupeleka kumwaga hizo taka au tope choo, nazo zikachakatwa. Lakini sisi lengo kubwa ya utafiti ni kupata rasilimali kutoka kwenye hizo tope, na rasilimali kubwa ambazo tunazitafuta ni tatu. Rasilimali ya kwanza ni nishati ya gesi. Rasilimali ya pili ni hayo maji yakishachakatwa yanakuwa hayana madhara tena, yanaweza yakatumika kwenye shughuli nyingine, hasa hasa kilimo. Lakini pia ile tope baada ya kuwa limechakatwa, tumeondoa vijidudu vya magonjwa, ndiyo inaweza ikatumika kama mbolea, na ni mbolea nzuri sana.
Jonas Gervasi Balengayabo, mwaziri Chuo Kikuu cha Ardhi, naye akaeleza kiutaalamu zaidi utendaji kazi wa mitambo hiyo.
Kwa kutumia maji unafanyika kwa sababu duniani kote sasa hivi kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa maji au upungufu wa maji. Na maji mengi yanayopatikana duniani kote, ukiachana na matumizi ya binadamu, karibia 70% yanatumika kwenye kilimo. Kwa hiyo tukizungumzia uhaba wa maji unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la watu, kilimo kinaathirika zaidi. Lakini wakati kilimo kinaathirika kutokana na ukosefu wa maji, haya maji taka yanayotoka majumbani yanazalishwa karibia kipindi chote cha masika na kipindi cha mvua. Kwa hiyo kwa kuliona hili, tukasema basi tuangalie namna gani haya maji yaliyochakatwa kwenye mfumo rahisi yanaweza yakatumika kwenye kilimo cha mazao. Kwa hiyo hapa nina utafiti na mashamba darasa ambayo yanatumia mfumo wa umwagiliaji kwa kutumia mfumo wa bomba, yani drip irrigation system. Lengo kubwa ni kwa nini tunaangalia hii, inafahamika kwa jamii nyingi za nchi zinazoendelea kwamba maji yaliyochakatwa pengine hayafai kumwagilia mazao ya chakula na wengi hawafanyi hivyo. Lakini tukiangalia takwimu katika nchi zinazoendelea, asilimia kubwa nchi nyingi zinatumia maji taka, lakini pia maji yaliyochakatwa katika umwagiliaji wa mazao ya chakula na mazao ya biashara.
Kutokana na uhaba wa maji na mabadiliko ya tabia nchi, bei ya mbolea pamoja na uzalishaji duni wa mazao ya chakula, Shirika la Chakula Duniani FAO linasisitiza kilimo cha umwagiliaji, lakini kuonekana kwa mitambo hii ikifanya kazi inaniipa matumaini ya chuo hiki kwa kushirikiana na serikali itaenda kuondoa changamoto mbalimbali. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.